Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mada ambayo tumeonelea tuzungumze kwa wakati hunu tulioko ni mada ilobeba jina hili, namna gani tutaupokea mwezi wa Ramadhani au namna gani tutajiandaa katika kuupokea mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ni fursatu zaman, ni fursa ya zama. Hakadha yanbaghi an ya'taqida almuslim, itekana namna hini Muislamu aitakidi kwamba Ramadhani ni fursa thamina kwa Muislamu. Ramadhani ni ghanima kubwa kwa Muislamu. Haitekani Muislamu aone kwamba ni ada mwezi wa Ramadhani waja kila mwaka kwamba ni ada, la, bal autukulie mwezi wa Ramadhani kwamba ni ghanima kubwa au ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yeye. Na hivyo ndivyo ambapo salafu na saleh, wema waliotangulia, Mwenyezi Mungu awale radhi, wakiitakidi namna hiyo kwamba Ramadhani ni ni'matun min ni'amillahi ala almuslim, ni neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu juu ya Muislamu. Haukuwa mwezi wa Ramadhani kwa nisba ya waliotangulia masahaba na tabiina kuwa ni mujarradi ya shahri min ashuhur, kwamba ni mwezi kama miezi mingine huja na ukapita, bal walikuwa salafuna salih mwezi wa Ramadhani kana lahu fi qulubihim makana, ulikuwa una daraja kubwa katika nyoyo zao, na daraja hii imedhihiri wazi katika wakati wajiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani na kusherehekea katika kuupokea mwezi wa Ramadhani na kuomba Mungu katika kuupokea mwezi wa Ramadhani na kunyenyekea kwao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuupokea na kuingia mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani Walotangulia wakifanya hivyo tulosema, kwa sababu wakijua fadhila na daraja ambazo ziko ndani wa huu mwezi wa Ramadhani na utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia mwezi huu wa Ramadhani. Msikie Mualla ibn Fadli asema, kanu, walikuwa salafuna salih, yani masahaba, yad'una Allaha sittata ashhurin, wakimuomba Mwenyezi Mungu miezi sita. Walikuwa wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimuomba nini? An yuballighahum Ramadhan, awafikishie wao mwezi wa Ramadhani. Kimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mwenyezi Mungu awafikishie mwezi wa Ramadhani na wao wako hai waweze kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Kisha baada ya mwezi wa Ramadhani kuja na kutekeleza ibada ambayo kwamba iliyoko ndani yake, wakimwomba tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani, an yataqabbalahu minhum, Mwenyezi Mungu atakabali ule mwezi wa Ramadhani minhum, kutokamana na wao. Yahya Ibn Abi Kathir akisema kana min duaihim, ilikuwa miongoni mwa dua za salafu na salih katika kupokea mwezi wa Ramadhani na kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, wakiomba dua hii: Allahumma sallimni ila Ramadhana, Mwenyezi Mungu nisalimisha mimi mpaka Ramadhani. Allahumma sallim li Ramadhana, na Mwenyezi Mungu isalimishe Ramadhani kwangu mimi. Watusallimuhu minni mutaqabbala, na uisalimishe hiyo mwezi Ramadhani kwangu mimi mutaqabbala, ila hali mwenye kutakabaliwa katika nitakayofanya ndani yake. Ama dua katika kufika mwezi wa Ramadhani na kujiandaa kwa huu mwezi wa Ramadhani ni sunna kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Aisha amesifu mama yetu Aisha, faqad wasafat ummuna Aisha tu, amesifu mama yetu Aisha radhiallahu anha hala nabiyina, ameisifu hali ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi istidadihi li Ramadhan, katika Mtume kujiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani. Na Aisha akasifu akasema, walam arahu, sikumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam saiman, ni mwenye kufunga, min shahri, kutoka na mwezi yote, katu kabisa, akthara, wingi zaidi anaofunga, min siyamihi, kuliko kufunga kwake Mtume, min Shaabana, kutoka na mwezi wa Shaabani. Kana yasumu, Mtume alikuwa akiufunga mwezi wa Shaabani. Kana yasumu Shaabana kullahu, Mtume alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote. Kana yasumu Shaabana illa qalila. Hizo riwaya ni na Aisha kwamba Mtume pia riwaya nyingine akifunga mwezi wa Ramadhani Shaabani illa siku tatu tu.
Hadithi kwa Muslim. Wanazuoni wanasema fahadha, hili la kufunga Mtume katika mwezi wa Shaabani, an istidadihim, ni kutokamana na kujiandaa kwao katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Hilo dua huko ya salafuna saleh, kufunga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote hizi nini? Fahadha, hizi zote an istidadihim, ni kutokamana na kujiandaa kwao. Fakaifa an istidadina nahnu, je, vipi sisi tutajiandaa na mwezi wa Ramadhani? Tujiandaa namna gani? Yatakana tujiandae vipi na sisi katika mwezi wa Ramadhani? Yatakana tujiandae kana namna ambao wakijiandaa walopita wema. Lakini sisi tumetukulia mwezi wa Ramadhani kwanza tumefanya ni ada, si neema ya Mwenyezi Mungu kwamba kwetu sisi, la, tumefanya ni ada, na ile hali mwezi wa Ramadhani si ada, ni neema Mungu ametutunuku sisi ummati Muhammad. Hali zimebadilika, zama zimebadilika, hatujui kupatiliza mambo ya kheri. Leo katika mwezi huu wa Shaabani tamuona mtu amenunua screen ya TV kubwa. Wenda kufanya nini? Mbona umenunua screen kubwa hii namna hivi? Naenda kuipumbazia Ramadhani nyumbani, niwe natizama boli nyumbani, sitakutoka, natimama vipindi. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kutazama Yanga wala Simba. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kutazama vipindi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi Mtume alituambia ni mwezi wa tilawatul Quran, mwezi wa kusoma Quran, ni mwezi wa qiyamul layl, ni mwezi wa tasbih, ni mwezi wa dhikri. Lakini tumebadilisha sisi. Leo kuna vikundi za watu kushindana kucheza keram katika mwezi wa Ramadhani, badala kujiandaa na msahafu mzuri ambao unaona vizuri, kujiandaa na msikiti gani nitakwenda kusali tarawih, kujiandaa na msikiti upi nitaenda kusikia darasa, kujiandaa ni msikiti upi nitaenda kukaa itikafu. Lakini tumebadilisha mambo. Itakana tujiandae kwa mambo fulani katika kuupokea mwezi wa Ramadhani. Nimekusanya nukati fulani ambazo zitatusaidia ikiwa tutazifuata katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza ni an-niyatul khalisa, ni utie nia ilokuwa safi kabisa, kwamba nimeweka azma na nia kuufunga mwezi wa Ramadhani na kusoma Qur'ani ndani yake na kusimama tarawihi na kuhudhuria madarasa na kukaa itikafu na mambo ya kheri. Uweke nia kama hiyo. An-niya matiya, nia ndiyo kipando. Ujiandae kwanza kwa nia ilikuwa khalis wa husn i'tidad, na uzuri wa kujiandaa ni ufunge ile azma yako juu ya kuamirisha mwezi wako wa Ramadhani katika taa. Kwa mimi mwezi mzima wa Ramadhani nitakuwa na umaliza katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia utie nia katika mwezi wa Ramadhani biziyadati alhasanat, kwa kuzidisha mambo mema. Utie nia katika mwezi wa Ramadhani kuhama mabaya kabisa, tekani fanya kabisa, na ikiwa kwa ukafanya basi utie nia katika mwezi wa Ramadhani kuwa mabaya yote haya nitahama, na utie nia kwamba nitatoa juhudi kubwa, nitajikaza, nitajipinda, nimalize nguvu zangu zote katika kupatiliza kila lahadha, kila pepesa, kila nukta katika mwezi wa Ramadhani katika kumrudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uweke nia kama hiyo, na ujue hii ni azma ambao utaitia au hii nia ambao utaiweka itakufaa wewe ukiwa uko hai, pia ukiwa umekufa, kwa sababu utaandikiwa amali za nia yako ambayo kwamba ulikuwa umeiweka, utaandikiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyat, amali kwa nia, amali huwa kwa nia, ndiyo amali inatengea. Amali basi na nia huwa haikubaliwi mpaka uitilie nia ile amali ya kuifanya, uiazimie. Wangapi walikuwa na wewe wamekufa? Majirani wangapi? Masahibu wangapi? Marafiki wangapi ambao walikuwa na wewe, waloishi, walofunga na wewe Ramadhani mwaka jana, Ramadhani hii hawako hai, labda na wewe katika miongoni mwao. Kwa weka nia kabisa, ili ukifa nia yako iweze kukunufaisha. Niyatul mu'min khairun min amalihi. Pili ni at-taubatu sadiqa. Tujiandae na hilo, tulete tauba ya ukweli, tauba ya ukweli, tutubie madhambi yetu ambayo kwa tuliyafanya na ambayo tuyafanya tuyaate, ili tupate kuingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na ile hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusamehe madhambi yetu yote, ametufutia madhambi yetu, kwa sababu toba kitu kizuri. Attaibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah, yoyote ambayo kwamba mwenye kutubia kutokana na dhambi, basi huwa ni kama ambayo kwamba hana dhambi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe, hufurahi kwa toba ya muumini wakati akimkosea kisha akamuomba msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afurahi zaidi zaidi zaidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua milango yake ya tauba. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu uko tayari kukubali. Nyosha mikono yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na tadarrui, unyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulete istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe unamuomba akusamehe madhambi yako, na hukumwambia ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta almu'iddu likulli ma huwa yatawaqqa'u, likulli ma yatawaqqa'u. Ya man yara, ambao kwamba unaona Ma fi dhamiri wa yasma'u, yaliyomo ndani ya moyo na wasikia. Anta almu'id, anta almu'addu, wewe ndio mwenye kuandaliwa. Likulli ma yatawaqa'u, kila ambalo kwamba yatarajiwa kuchuka. Ya man yuraja lishadaidi kulliha, ewe ambao watarajiwa mambo yote ya shida. Ya man ilayhi almushtaka walmafza'u, ewe kwa kuwa wewe ndio mashtakio na ndiyo mababaikio, wachota kimbia kwako. Ya man khazainu fadlihi fi qawli kun, ewe ambayo kwamba khazina za ubora wake iko katika neno la kun. Ukamwambia mtu kun, Mwenyezi Mungu akwambia kuwa jambo fulani, hapo hapo la wa umnun fa innal khaira indaka ajma'u, tenda zema ya Allah, nisamehe madhambi yangu. Mwambie maneno kama haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, katika masala ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, maarifatu sharafi zaman, ni kujua utukufu wa zama. Utakapojua utukufu wa zama na utukufu wa wakati, basi nafikiri utakuwa wewe ni mwenye kwenda mbio katika kufanya kheri. Ibn Jauzi asema yambaghi lilinsani, yatakana kwa binadamu an yarifa sharafa wa qimata waqtihi, ajue an yarifa sharafa wa qimata waqtihi, ajue utukufu na qima, thamani ya wakati wake. Asiupoteze lahdha, hata pepesa moja usipopeze, fi ghairi qurbatin, isokuwa katika jambo la kukurubisha na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha kana ra'sul mali umraka fahtariz, ikiwa rasimali yako kijenga uchumi chako ni umri wako, fahtaris, basi jikinge alayhi lake, min al-infaqi fi ghairi wajib, katika kutoa katika jambo ambalo si wajibu. Usitoe umri wako katika mambo ambayo kwamba hana fadhila, hana ubora, hana thawabu, bali nikuletea wewe ni shida na balaa. Ujue sharafu zaman. Vipi? Kwa sababu wewe kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukadiria, amekupa umri mrefu ya kuweza kuiwahi mwezi wa Ramadhani, usifanye mteso nao, kwa sababu hujui wewe, hujui watakuwa utamaliza Ramadhani, ile siku uliyoko hujui kwa utamaliza. Waarabu kwa maneno wao wasema ma madha fat wal muammalu ghaib walaka saatu allati anta fiha, alopita amepita, na lenye kuja mbele ni jambo la ghaibu, alijua ni Mungu, wewe ulijui. Lako ni sasa, saa hii wapumua, fanya mambo ya khairi, useme tasubiri kesho. Wa Ramadhanu, na mwezi wa Ramadhani, min anfasi lahadhat al-umri, ni katika thamani zaidi ya lahadhat ya umri wako. Yatakana usiteze katika mwezi wa Ramadhani kabisa, usitoe nafasi ya mapumbao katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu utakuja kujuta kesho kiyama. Ufanye kwa wingi, upatilize ule wakati wako, kama kwamba wewe Ramadhani ikimalizika ndio umri wako umekwisha. Jitolee namna hiyo katika mwezi wa Ramadhani. La nne katika kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, ataqallulu min at-ta'am, ni kufanya utate na chakula. Usile kwa wingi, kwa sababu kila kwa wingi viungo zitapata shida, zitatoka, itakosa kufanya ibada.
Takuwa usiku kulala na mchana kulala, kwa sababu umekula kwa wingi. Na haitakani namna hiyo, yatakana usikie ule utungu wa njaa katika mwili wako. Ni fursa ya kufanya ibada kwa wingi. Mbona? Fa inna qillata at-ta'ami tujibu riqata alqalbi, hakika kufanya uchache ya kula husababisha moyo kuwa na sikitiko. Wa quwwata alfahmi, na husababisha fahamu kuwa na nguvu. Wankisara nafsi, na chakula kichache husababisha nafsi yako yenye kutaka kufanya maovu ivunjike, siweze kufanya maovu. Wa dhaafa alhawa, na husababisha kuwa dhaifu alhawa, matamanio, walghadhaba, na makasiriko. Asema Muhammad bin Wasi katika maneno yake, asema man qalla ta'amuhu fahima wa afhama, mwenye kuwa kitate cha chakula chake basi yeye anapata fahamu na aweza kufahamisha watu. Wa inna kathrata at-ta'ami, na chakula kingi, tamna'u sahibaha an kathrati mimma yuridu, humziwia ule mwenye kula kwa wingi kufanya wengi mengi ambayo anataka, kwa sababu unachoka. Basi usile kwa wingi, punguza chakula katika mwezi wa Ramadhani, jiandae na kupunguza. Sio mwezi wa Ramadhani uelekea wewe umechukua pick up mzima, waenda supermarket, wajaza kile na kile ambayo kwamba mara mtana alikuwa huli, unapeleka nyumbani. Chakula cha Ramadhani chapikwa mpaka kingine asubuhi cha mwagwa. Faida yake nini? Umekaa na njaa kuanzia mchana mpaka magharibi, ukaanza kukaa jaka jambi au meza ya kula mpaka kuondoka kwa huwezi. Hakuna faida yote ambayo kwamba utaipata katika mwezi hunu wa Ramadhani ikiwa utakula namna hiyo, kwa sababu mwili wako utachoka, tumbo litajaa, utakosa kufanya ibada, utakosa kusoma Qur'ani, itabidi uzenge kulala tu. Ya tano ni taalumu ahkami fiqhi siyam, ni kujifundisha kwa ajili ya kuogopea mtoto aliyoko ndani ya tumbo lake. Ima daktari amemweleza habari kama hizo kwamba mtoto dhaifu huwezi kufunga, tabidi ule. Sasa akala kumtetea mtoto, tabidi yeye alipe ikiwa hajalipa, na kulipa kwake ni yeye afunge zile siku na kutoa kibaba. Mwanamke ambaye alikunyonyesha Ramadhani mwaka jana, ikawa hana maziwa, ikawa hana budi ale kwa ajili mtoto, lo hatakula mtoto atadhurika, ni ale yeye apate maziwa mtoto kunyonyesha mtoto, sawa, umeruhusiwa, lakini tabidi sasa ufunge na utoe na kibaba. Hawa ndio watu ambao kwamba itakana walipe ikiwa walikula, na ikiwa walikula pia kwa ajili ya ugonjwa ndani ya Ramadhani, umepona, unabudi ulipe. Sasa hukulipa mpaka Ramadhani nyingine ikaingia, ukalipa mwaka mwingine utakaokuja, ujue ni kulipa na kutoa kibaba. Kwa haya machache ambayo tuliyazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni yenye kufaidisha na ajalie katika mizani salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.